Moshi mweupe sasa kesho kutwa utawaka. Itakuwa ukurasa wa 4, kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini pia gazeti la, niangalizie gazeti hapa la yaani kwenye kukatwa hapo ni kama watu ni kama wanasema zile pressure zinapanda zinashuka.
Pressure zinashuka.
Haya, Raia Mzalendo linasema Rais Samia aiongoza kamati kuu mchujo wa majina ya wagombea leo, na walioshinda hii wamo walioshinda kura za maoni, walioshindwa wote wasikilizia huruma ya kikao. Kwa sasa hivi ni kama wanasikilizia huruma ya kikao, kitaamua nini, itakuwaje, mambo yataendaje, au sio bwana? Aha, na kama gazeti jingine hapa nalitafuta, namtafuta Mwananchi na Zanzibar Leo. Naam, haya. Gazeti la Mwananchi linasema hivi: kitanzi cha mwisho watiania CCM na ACT Wazalendo, ambapo wabunge, wawakilishi na viti maalum sasa presha juu, wakisubiri saa ya kufahamu hatima yao ya tanda. Lakini pia ACT Wazalendo nako kwa moto, vikao vya uamuzi vya rindima, kwa maana ya kuamua sasa nani ataenda nani atabaki. Uncle BK, weka maneno leo sasa ni kwamba ndio ile tunaita moshi mweupe.
Vikao vinaanza leo. Halmashauri kuu na kamati kuu Chama cha Mapinduzi CCM.
Mambo ni moto. Yaani kama ni vijana wanakuambia mambo ni moto alafu muda hautoshi. Kiti hakikaliki. Mambo yakoje? Tia weka maneno mjomba.
Kama kuna wakati mgumu ambao wanapitia watiania wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM ni uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu mpaka sasa hivi ni wachache sana wenye uhakika wa kurejea katika majimbo yao.
Yeah. Hata wale wakula zamani.
Tunakwambia ni wachache sana, kwa sababu kumbuka kwamba leo halmashauri kuu na kamati kuu zitakaa kwa ajili ya mchujo wa mwisho, manake ni uteuzi sasa.
Mjomba, kuna watu walisherekea na matarumbeta.
Yaani sasa hivi watu wanaelekea kwenye uteuzi. Yaani manake ukipita hapa, ukitoboa hapa, wewe ndio basi.
Shughuli imeisha. Wewe ndio mgombea.
Kwa hiyo pressure inapanda, pressure inashuka kwa baadhi ya waliotia nia kugombea nafasi ya ubunge kwa Chama cha Mapinduzi leo na kesho, manake judgment itakwenda kutoka nani anakwenda nani anabaki.
Ndio.
Na hii inawapa pressure baadhi ya waheshimiwa kutokana na hali ya katika majimbo yao na joto la siasa lilivyo.
Na joto la siasa linavyoenda.
Kuna baadhi ya majimbo sasa hivi hali si shwari huko.
Wanasema kama ingekuwa ni wanafunzi hata usome namna gani siku ya mtihani ikifika.
Kwa hiyo huko hali si shwari. Kwa hiyo kuna hapa na pale, kuna misuguano hapa na pale. Unajua makundi huwa hayaishi
Kwa nini watu waliopita kwenye kura za maoni ni kama wanahofia kutokurudi, kutokuteuliwa?
Ndio. Yapo mengi, inategemea ulipita kwa namna gani. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo wajumbe wanajua.
Yaani wajumbe wenyewe wanajua tulimpitisha bwana Meya Mswahili kwa staili gani. Sasa halmashauri kuu haikujadili wewe na wajumbe wako. Inakujadili wewe kama wewe Meya Mswahili unatosha. Kwa nafikiri pressure inapanda, pressure inashuka, ni kweli. Kwa hiyo kikubwa ni subra kama ambavyo tumesema, lakini halmashauri kuu na kamati kuu za Chama cha Mapinduzi CCM zinakaa kuanzia leo kuweza kujadili hatima ya wagombea wote waliotia nia ya ubunge kwa chama chao cha Mapinduzi, na hatimaye kesho majibu yatapatikana, nani anakwenda nani anarudi. Lakini kikubwa ni kwamba wewe mwenyewe unajifanyia tathmini kwamba mimi nilifanya, yani kwamba mimi nilifanya, je, katika huu mchujo unaokwenda nilipita kihalali?
Kwa hiyo wanaoenda studio waende.
Hakuna figisu katika jimbo langu zilitokea?
Sawa. Bwana, aliyepo nyuma ya kamera leo ni Meya Mswahili na amewahi kweli kweli. Na jambo la mwisho mjomba Uncle BK, kama tulivyosema kwamba kuna wakati hata ukijiandaa namna gani mjini, sasa sisi mjini wewe.
Mjini huendi.
Mimi sijasema hivyo. Kisa hujaulamba.
Si umeoga
Sio mimi. Lakini kwa nini imekuwa pressure juu, pressure chini, joto linapanda, joto linashuka, wakati kuna watu walipita kura za maoni wakafanya na sherehe. Mjomba, watu wakajinanili, wakajilambwasa. Bwana msikilizaji, unao nafasi pia na wewe ya kuweka ujumbe wako. Unafikiri Chama cha Mapinduzi kitazingatia nini kusema bwana Uncle BK aende, Ndaki arudi, au Ndaki aende, Ndaki asiende?
au asiende? Unajua kelele zimekuwa nyingi sana huko majimboni kutoka kwa makada wa chama, lakini hata wananchi.
No.
Kwa hiyo chama nacho kipo na kinasikiliza na kiko makini kweli kweli. Kwa hiyo unavyosikiliza hizi kelele ambazo zinapigwa na makada, zinapigwa na wananchi katika maeneo husika ambao ndio wahusika wa majimbo fulani. Kwa hiyo na wao wanasikiliza. Unajua huwa mara nyingi tunazungumza, unaweza kawa unampenda mtu, unampenda mtu lakini nje hauziki.
Kwa hiyo unamaanisha mjomba kwamba kuna wakati kamati kuu itazingatia pia zile kelele za tunamtaka fulani, hatutaki.
Kwamba okay sawa, huyu ameshinda kihalali kabisa kura za maoni, lakini je, kwa wananchi anauzika?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kumbuka huyu anaenda kuwatumikia wananchi, anakiwakilisha chama katika kuwatumikia wananchi.
Ndio.
Kwa inawezekana ikawa ni mzuri ndani ya chama, ameshinda kura za maoni kwa sababu ni wachache ndio ambao wanapiga hizo kura za maoni, lakini walio wengi katika jimbo husika hawakubaliani na huyu na ndio wapiga kura.
Na wao ndio wapiga kura.
Kwa hiyo chama kinaangalia, je, huu kwetu ni mzigo ama ni turufu? Ni garasa ama ni turufu ili kwetu?
Bwana.
Kwa hiyo nafikiri chama kitakwenda kuzingatia hilo leo wakati kinakaa katika vikao vyake kwa mara vikao cha mwisho kwa ajili ya kuamua sasa nani aende nani abaki. Kwa wewe mwenyewe jitathmini, uko nje unauzika.
Bwana. Vipi mnaenda au wameshaanza kwenda studio kutafuta mvuto? Msikilizaji, muda si rafiki, tupate break. Tukirejea hapa tunazidi kujuza na kuchana kurasa za magazeti, na tukwambie tu unaweza kuendelea kuungana nasi hapa studio kwa kuweka ujumbe wako mfupi pia na wewe tuambie kupitia 0779729593. Vipi ukimwangalia yule ambaye alipita kwenye kura za maoni eneo lako, anatosha? Anafaa au namna gani? Vipi unashauri kamati kuu na yenyewe imle kichwa? Tuambie kwenye ujumbe mfupi, utakuwa umefanya jambo zuri zaidi. Kwenye comment pia utakuwa umefanya jambo zuri.